Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul hu a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin.
لا إله إلا
هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
آمين.
Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, tunakuomba kwa rehema zako na baraka zako ya Allah. Ya Allah, liangalie eneo hili, eneo ambalo tunajenga ofisi yetu ya mkoa ya Allah.
Amin.
Tunakuomba yale yote machafu ambayo katika eneo hili Mwenyezi Mungu yafichue na yatoke ya Allah.
Amin.
Na uyaweke hadharani ya Allah. Ya Allah, kila ambaye ana nia mbaya na eneo hili Mwenyezi Mungu tunakuomba mtokomeze huko alipo ya Allah.
Amin.
Na tunakuomba eneo hili lilinde, liangalie kwa macho yako mawili ya Allah.
Amin.
Leo neno la rehema, leo eneo la baraka ya Allah. Majengo ambayo yamekusudiwa kujengwa yajengwe kwa muda wa wakati yaweze kuisha ya Allah. Na tunakuomba kwa rehema zako na baraka zako ya Allah. Yule ambaye alitoa, yule ambaye alielekeza pengine ulimtanabahisha kupata uwezo au kumbukumbu ya kujenga eneo hili, Mwenyezi Mungu tunakuomba umpe baraka na rehema zako ya Allah. Umlinde na kila shari yeye ya Allah. Yule rais wetu ambaye anatoa hela kwa ajili ya jengo hili, tunakuomba Mwenyezi Mungu zile fedha zifanye kazi ambayo Mwenyezi Mungu imekusudiwa ya Allah. Kila fisadi Mwenyezi Mungu katika eneo hili tunakuomba umdhihirishe ya Allah. Kila mwenye nia mbaya anataka kuharibu eneo hili tunakuomba umdhihirishe ya Allah. Na tunakuomba ung'arishe mkoa wetu ambaye akawa mikoa mingine ya Allah. Tunakuomba tia nuru katika mkoa wa Mbeya ya Allah. Tia umoja katika mkoa wa Mbeya ya Allah. Tujalie tushikamane, tupendane ya Allah kwa ajili ya Tanzania yetu ya Allah. Ya Allah, tia mapenzi ya Tanzania yetu, kwani ndio nchi yetu tuliozaliwa ya Allah. Tia mapenzi yetu kwa Tanzania yetu mapenzi makubwa ya Allah. Mapenzi yetu kwa viongozi wetu ni mapenzi makubwa ya Allah. Na tunakuomba kwa rehema zako na baraka zako ya Allah. Lilinde eneo hili, eneo la kushoto kulia ya Allah, magharibi na mashariki ya Allah, juu na chini ya Allah. Kisiingie kitu chochote kibaya katika eneo hili ya Allah. Yafanye yote ambayo yamekusudiwa kuwa mazuri hayo mepesi ya Allah. Allah, hakuna ambalo kwako haliwezekani ya Allah. Ya Allah, amri yako katika neno lako ukisema kuwa jambo linakuwa ya Allah. Tunakuomba Mwenyezi Mungu linde, utufanyie wepesi katika kurekebisha yale ambayo tunataka kuyafanya hapa ya Allah. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin.
Asante kwa sababu haya ndio majira yaliyokupendeza sisi katika eneo hili tuweze kupata jengo zuri la mkoa wetu wa Mbeya litakalo kuwa linahudumu kwa ajili ya wananchi wote walioko katika mkoa wa Mbeya. Ardhi hii tunaikabidhi mikononi mwako Bwana. Kama kuna uharibifu wowote ambao uliingia katika ardhi hii, tunaukataa, tunauondoa katika jina takatifu lake Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mahali hapa tunapawekwa wakfu chini ya mikono yako e Mungu. Onekana Bwana katika eneo hili, anga hii ikapate kufunguka, lolote lililo la baraka kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili, Mungu kapate kuonekana, kazi hii ikapate kuwa nyepesi, ikapate kufanyika kwa uzuri, hata wale watakaohusika katika kujenga, hata mmoja wao katika ufundi au kwa njia yoyote asipate madhara yoyote, bali wote wakapate kulindwa na wewe. Jengo hili limepangwa kujengwa kwa muda wa miezi 15. Tunakusihi Mungu, neema yako isipunguke, ili katika muda ule ambao watoto wako tunatarajia jengo hili kuisha, Mungu likapate kukamilika sawa sawa na mahitaji ya mkoa wetu. Zaidi ya yote, hatuombi tu jengo zuri, lakini pia tunaanza kuweka wakfu huduma zitakazofanywa katika jengo hili zikapate kuwa huduma zilizo bora, Huduma za kumfalia kila mkazi wa Mbeya, mwenye kilio chake atakapokuja mahali hapa akapate kufutwa machozi, mwenye huzuni yake atakapoingia katika majengo haya na kupata huduma akatoke na furaha, yule aliyekuwa amefungwa na matatizo mbalimbali akihitaji msaada wa serikali yetu akitoka mahali hapa ajisikie yuko huru, amefunguliwa, tayari kuishi vyema katika nchi ambayo kila mtu anaitarajia kuishi vizuri. Ninakushukuru Mungu kwa uwepo wako. Endelea kuonekana kwetu. Tunaweka mikononi mwako mkuu wetu wa mkoa, mkuu wetu wa wilaya na wote wanaotenda kazi chini yao. Wanahitaji nguvu yako. Wao peke yao hawawezi. Uwe msaada wao, kama vile Daudi alivyosema, Bwana ndiye msaada wangu ulio karibu. Basi Mungu onekana katika mkoa wetu ili wote tuweze kuyashiriki matunda na mafanikio ya mkoa huu. Ni katika jina lake Yesu Kristo Mungu tunaomba tukikabidhi eneo hili mikononi mwako.